Kama ninavyofahamu kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi mwanachama wa mkataba wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi ulioridhiwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwezi Aprili mwaka 1999. Lengo la mkataba huu ni pamoja na masuala mengine ni kuhakikisha kwamba mrundikano wa gesi joto angani zinazosababishwa na shughuli za kibinadamu unadhibitiwa bila kuleta athari kwa binadamu na mazingira. Mkutano wa 27 wa wanachama wa mkataba huu utafanyika Sharm el-Sheikh nchini Misri kuanzia tarehe 31 Oktoba mpaka tarehe 18 Novemba mwaka 2022. Ndugu wananchi, katika mwaka huu Tanzania imedhamiria kushiriki kitofauti kidogo na miaka mingine ya nyuma